Elsewhere, police in Kakamega are pursuing a man suspected to have killed his brother in a domestic brawl. The brother of Kakamega Homeboys defender Silas Abungana is accused of using a blunt object to inflict injuries that caused the footballer's death. Ruth Sarmoi Chesenge has more on that.
It was a minor disagreement between in-laws in the family of Kakamega Homeboys defender Silas Abungana that spiraled out of control, ultimately ending in death. It is reported that a woman believed to be Silas's girlfriend went to her in-laws' house seeking help on Tuesday night.
Msichana alikuja katika jikoni akapata shemeji yake. Wakati anaomba moto, shemeji akamjulisha hapana, akamcorrect hapana, wewe unaomba moto na muko na kazi. Aliporudi kwake aliambia Cyrus, Cyrus na akatoka kwa hasira akacha akakata waya ile ambayo inapeleka taa kwa huyu kijana akiwa ndani ya nyumba.
In a reactionary move, Silas's younger brother, Denmark Muchiti, is said to have taken matters into his own hands.
Kijana rudi kwa nyumba akachukua muti ambaye ni rungu akamkonga kwa kichwa mahali hapa, akaanguka chini, akaanza kuvuja damu.
The family, still reeling in shock, describe a tight bond between the siblings.
Lakini hao watoto wangu walikuwa wanapendana tu, vijana wote watatu. Silas kijana wangu wa kwanza, alafu yeye ndiye anashughulikia hata hao wengine, hata sisi yeye ndiye alikuwa anatutunza.
They are, however, blaming the Kakamega County Referral Hospital for delaying to attend to the footballer who had been admitted at the facility on Tuesday night.
Daktari hata kuhusika karibu, waliweka tu maji peke yake. Walitaka sisi tulete hii, tulete hii, tukaleta, lakini inashinda tu hapo. Tumeleta hii, tumelitaka tulete, inashinda tu hapo. Daktari anakuangalia, ukienda hapa pia anakuambia angalia mwenye alikuandikia, mwenye alikuandikia amepotea.
Tribute messages have been pouring in from the football fraternity, with many praising the late defender for his contribution to the game.
Kama timu tumepoteza kwa sababu ukimwangalia amekuwa first 11.
Last game tumekuwa tukicheza hapa na Mara Sugar, amekuwa katika team na aliperform vizuri zaidi. So sisi tumepoteza na watu kama Kakamega County, tuseme Kenya mzima pia tumepoteza, sababu kijana alikuwa ameanza, hata alikuwa amepata call up ya Harambee Stars.
Police are now hunting for Silas's 21-year-old brother who fled after learning of his death.
Kwa saa hizi bado tuko na watu wa familia na tunaendelea kufanya uchunguzi ili tujue ni nini kiliathiri, ili tuweze kufuatia kulingana na vile mujibu wa sheria.
His remains are being preserved at the Kakamega County Referral Hospital morgue. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.